Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na CARRYMASTORY pamoja na mwanadada Fahyma. Unajua Fahyma sasa hivi bana, baada ya kuwa rasmi, unajua nahisi huenda mwaka huu ndo wanaweza kawa wamerudiana. Lakini pia huenda pia Rayvanny kama alikuwa wamerudiana toka zamani, basi Rayvanny alikuwa hataki shobo na huyu mwanamke. Maana yake alikuwa amemkataza asiwe ana posti posti taarifa za kwamba wako pamoja. Ndio maana unaona sasa hivi toka wametoa wimbo wa Forever, Fahyma ndo amekuwa ni mtu ambaye anakuwa na furaha sana. Fahyma ndo amekuwa ni mtu ambaye anatamani kuelezea ulimwengu ni jinsi gani anavyompenda Rayvanny. Fahyma ndo mtu ambaye anaonyesha kwamba penzi lake na Rayvanny limerudi. Rayvanny sawa anaposti, lakini Rayvanny anachokiposti yeye mara nyingi anakuwa anaposti akisema kwamba anakuwa na posti anasema kwamba mara tutafanya video nyingine tena, mara this time tunakuja na kitu kipya tena. Kwa hiyo manake yeye Rayvanny sawa anampenda, lakini kwa kazi pia. Maanake ameona sasa nikifanya naye kazi huyu binti huenda nyota yangu ikarudi kama ilivyokuwaga zamani. Lakini kwa Fahyma yeye kwake ni furaha kubwa sana. Sasa Fahyma ukiangalia sasa hivi kwenye biography yake amebadilisha jina, ameanza kujiita ni Mrs Chui. Yaani sasa hivi ukiingia kwenye biography yake pale kashabadilisha baadhi ya vitu, kabadilisha na ameweka Mrs Chui, maana yake ni mke wa Chui, na akaweka pale ni God First, award winning, anasema fashionista, brand ambassador, influencer, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo biography yake kwa sasa inavyojielezea. Yeye ni Mrs. Yeye ni Mrs. Rayvanny, yeye ni Mrs. Rayvanny. Mtake mstake, ameshawaambia. Kwa hiyo wenye wivu bakini wivu wenu, lakini yeye ndo hivyo kawaambia ni Mrs. Rayvanny, Rayvanny Vanny Boy. CARRYMASTORY akasema kwamba jamani, mke karudi kwa mbwembwe, mke karudi kwa mbwembwe. Natamani amuongelee Paula tuone anajisikiaje kurudi kwa mumewe tena. Yaani natamani amuongelee Paula tuone anajisikiaje kurudi kwa mumewe. Kwa maanake wanachokisubiri watu ni kuona Fahyma akirusha vijembe kwenda kwa Paula, lakini pia Paula atajibu nini baada ya kupewa kijembe na mwanadada Rayvanny. Umeona, huenda tukaja kuona mambo mengi, tukaanza kuona kina Paula wakianza kusema siri zingine ambazo hatuzijui. Anaweza kusema kwamba hata Rayvanny hajui mapenzi, Rayvanny ni mzito, Rayvanny hajui hiki chochote. Lakini mwanadada huyu sasa hivi kuonyesha jinsi gani anavyompenda mwanaume wake rasmi kwenye page yake ya Instagram kwenye biography ameweza kuandika ni Mrs Chui official, na naombeni atambulike hivyo kuanzia leo na siku zijazo. Yeye ni Mrs Nan, ni Mrs Chui. CARRYMASTORY baada ya kusema kwamba hivi jamani mke wake karudi kwa mbwembwe, huyo anasema kwamba hajaolewa huyo, msimuite mkewe, msishangae Chui akaja kwangu na akamwacha tena huyo mwanamke. Kwamba Rayvanny huenda akaja kubadilisha tena maamuzi, akamrudia tena mwanadada Paula, inawezekana, lakini au akaenda kwa mwanamke mwingine tena. Kikubwa ni huyu mwanamke aangalie sasa mwanzoni alikosea wapi na sasa hivi afanye kitu gani ili asimkwaze mpenzi wake Rayvanny. Unless otherwise atajikuta tena anaachwa na anaanza kulia tena kama alivyokuwa anajilizaliza mwanzoni. So you have to be care na ujilinde kabisa. Unless otherwise utaumbuka, utalia, utagaragara bure. Usema hajaolewa huyo, msimuite mkewe. Usishangae Chui akaja kwangu. Wakisema yani kwa herufi kubwa unacheza na Fahyma wewe, si ndo kizazi cha Tanga, yani atuachikagi kiboya. Yani huyo ndo Paula. Yani Paula akiona hivi lazima moyo wake upwatike, lazima moyo wake umie sana. Na sisi tumeshasema hatumwachi Rayvanny tena. Mwanzoni tulifanya mistake, lakini tukajua tumekosea wapi, tukarudi tukajipanga. Second half tumerudi upya na nguvu zote na akili timamu, so hatuwezi kuachika hata kidogo. Wasi kwamba friji limerudi kwa mmiliki, je, linapoza? Kwamba friji rasmi limerudi kwa mwenyewe sasa. Tunataka kujua kama linapoza au halipozi, lakini rasmi friji hili limerudi kwa muhusika. Rayvanny alikuwa amemisi Fahyma na Fahyma alikuwa amemisi Rayvanny sana. Kwa hiyo Rasmi penzi lao limetaradadi, limerudi kama mwanzoni. Kila la heri kwako Fahyma pamoja na RAYVANNY, muweze kudumu katika penzi lenu, msije kuachana sasa jamani, tena mtatukwaza sisi mashabiki zenu. Wasema mradi ni friji haina noma, hata kama alipozi kikubwa liwepo tu ndani, yani sisi kwetu ni furaha tu. Fahyma pamoja na RAYVANNY nawapenda sana, ndo watu pekee ninawashabikia, ninawakubali muda wote. Wasema kwamba safi, safi tu, kwani kuna ubaya? Kila kitu Mungu ndo kapanga hivyo, waacheni wa enjoy jamani, mapenzi ndo haya haya, hamna shida jamani. Wasema ile ilikuwa ni kiki tu, acha kutusumbua na wewe Pimbi. Nini unaongelea mtu ambaye alikuwa anatafutwa umaarufu alikuwa ni Paula. RAYVANNY alikuwa hana mpango wa kuwa na yule mwanamke, alikuwa anapambana tu aweze kumpatia umaarufu alafu amwache. Kwa hiyo naomba uwe makini sana na watu kama hawa. CARRYMASTORY, wewe haujui, upo kwenye industry ya umbea lakini hujui chochote. Tuulize sisi ndo tunajua mambo yote. Wanasema kwamba ile okay, nimerudia. Wanasema kwamba RAYVANNY kafanya vizuri kuachana na matapeli. Mama na mtoto wana hang tu siku hizi, wanatafuta kutembea na wanaume. Sasa hivi naona rasmi atakuwa ameamua kurudi kwa mama mtoto wake na anafurahia kwelikweli yeye mwenyewe. Wasema tapeli mamako kwendra. Naona hapa amemjibu bado kumwambia kwamba RAYVANNY ameachana na matapeli. Wale wenyewe walikuwa tu wanatafuta wanaume. Lakini akaja kumwambia kwamba tapeli ni mamako, kwenda zako huko. Wasema mtafute ufanye naye interview basi jamani, tunataka tusikie Fahyma ataongea nini, maana mimi mwenyewe natamani kumsikia akifunguka mazito juu ya kitu ambacho alikuwa anakipitia kipindi kile ambacho alikuwa hayupo na RAYVANNY na kipindi Paula anamiliki RAYVANNY. Je, ataongea nini jamani? Mtafute basi CARRYMASTORY, upige naye story mbili tatu tuweze kujua nini ambacho alikuwa anapitia, situation gani alikuwa anapitia kipindi ambacho alikuwa hayupo na RAYVANNY. Wasema ndo hivyo tena, wanaume wachache duniani. Ndio maana ameamua kurudi kwa mwanaume wake, kwa sababu wanaume ni wachache duniani. Kwa hiyo mwacheni tu enjoy, mwacheni arudi. Hakuna shida jamani, hakuna shida, mambo ni mazuri, acha waenjoy maisha yao jamani. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini ya step nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba ewe mwanafamilia wa Tugeza Online usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kujipatia update zote ambazo daily sisi lazima tupite nazo. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Naitwa Kelly, mtoa taarifa wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments kwa taarifa hizo.